Mambo vipi?
E bana, poa sana kama kawaida.
Kama kawa. Aisee FAMA, hatujaonana muda mrefu kidogo.
Yeah, it's been long time, lakini tunashukuru Mungu uhai upo. Leo tumeonana tena leo.
Okay. Maana hapa katikati bwana mambo yalikuwa mengi na nini, kama tumeonana tena kwa nafasi kwa muda huu tena, jambo la kumshukuru Mungu. Mzee naona umedrip. Vipi? Nani anakuvalisha hivi?
Unajua kama kawaida yangu mimi nazingatia sana outfit. Na outfit ni art, ni moja ya art.
Yeah, of course no.
Kwa hiyo ukimwona FAMA utaona tu nyama fulani wa mavazi fulani ya tofauti.
Okay.
Na designer wangu yuko Dar anaitwa Mana, lakini pia na designer mwingine yuko Nairobi, dada yangu wa kike yule ananivalisha.
Okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo na watu ambao wako nyuma yangu.
Okay. Kama utojali, natamani nifahamu tuchambue kimoja baada ya kingine kwamba gharama yake iko vipi. Uko tayari?
Bwana, niko tayari ya.
Okay, tuanze dread. Dread is bei gani?
Bana, hizi nimetengeza mwenyewe leo. Lakini ili kokoto ili nimepita kwa mwanangu mmoja, mtoto mdogo hivi mmoja amenyosha kokoto.
Okay. Ambao ni kama bei gani?
Kianzi. Hii hapa 10,000 tu.
Okay. Ehe, miwani hapo tunarudi.
Miwani 10 tu.
Okay, miwani 10. Nani hizi?
Hii bwana nilitoa zawadi kutokea Dubai, kwa hiyo sijui gharama yake. Yeah.
Suti hiyo.
Hii suti sasa, hii designer alichukua kama 400 hivi.
Chukua 400.
Hii suti pamoja na hii hapa ya ndani, umeona bwana.
Okay.
Viatu hapo
Viatu?
100,000.
100,000.
Ngozi hiyo, leiza baba hiyo.
Okay. Naiona mzee baba. Hongera sana. Mzee, hongera sana kwa mziki ambao unaendelea kuufanya. Performance nimeiona leo ni kali sana. Lakini kuna tofauti yoyote ya game ambayo mlikuwa mnaifanya kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi?
Tofauti ipo kutokana na mtazamo wa watu wengi, na unapoangalia sasa hivi mitandao imeamka, mvute mvute imekuwa kubwa sana. Toka tumeingia kwenye kipindi cha uchaguzi vitu vingi vimetokea. Kwa hiyo tunaona kashikashi, na mimi pia naiona kashikashi inaendelea, lakini sio mwisho wa kusema kazi zistop, kwa sababu watu watahitaji mziki, watu watahitaji burudani.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri tupo kwenye burudani inaendelea. Yeah.
Okay. Kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia mziki wako unawaambia nini?
Cha kwanza ninachowaambia, kwanza nawashukuru. Digital zangu sasa hivi zimekuwa zina viewers wengi sana. Ukiangalia Spotify nashukuru nimepata numbers nzuri. Audiomack, Boomplay. Natoa shukrani kwa mashabiki zangu. Lakini pia niwaambie mizigo ipo mingi sana.
Okay.
Mizigo ipo mingi, na ukiona sasa hivi kuna ngoma nimeachia singeli ile inaitwa Njoo, nimefanya na Sammy John. Lakini kuna mambo mengi mengine yanakuja pia.
Okay.
Ya, kuna singeli nyingine inakuja iko nyuma hapo.
Nimesikia kwamba kwenye singeli TID kapiga singeli, ni kweli?
TID yupo kapiga singeli, Malo yupo. Kwa hiyo wote wamepiga singeli, nimewapigisha singeli.
Wote wamepiga singeli?
Na mimi ndo msanii wa kwanza nitakuwa nimewaimbisha singeli ma legend wakubwa kama hao.
Ilikuweje? Yaani ilikuweje mpaka mkakaa meza moja mkakubaliana kwamba bwana tunataka tutoe singeli?
Mimi nilitangulia studio nikafanya kitu. Nilijua hapa ili niwateke kaka zangu hawa, nimeenda kufanya kitu studio kwa Makochari pale nifanya tena, tumefanya na Makochari producer mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo nikajaribu kufanya singeli verse moja chorus. Nikamwambia Makochari hapa nataka nimlete TID na Malo kwa muda tofauti. Kwa hiyo nikamleta Malo. Unaona bwana Malo nimehangaika naye sana singeli FAMA. Nikamwambia ndio ukasikilize kwanza. Aliposikiliza unaona kweli akapita melody zake tukaandika. Nikamaliza kumfuata mzee Kigogo. Unaona bwana, nikamfuata bwana kuna singeli hapa. Sikutaka kumsikilizisha mimi singeli. Kwa hiyo ilichukua muda sana kumchukua mpaka kwenda studio. Lakini alipofika studio alipomsikia mimi nimepita na Malo, pale pale naye akafanya kitu. Kwa hiyo imekuwa kitu kikubwa sana. Watanzania, mashabiki wa muziki wasubiri hiyo kitu, itakuwa kubwa sana. Yeah.
Haikuwa ngumu sana kuweza kuwabadilisha hawa ma legend kutoka kwenye muziki wao wanaofanya kwenda kwenye singeli?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu singeli tulifanya ni ya kuimba. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana. Changamoto haikuwa ngumu sana kwa sababu wote tunajua ma legend Malo kaimba sana. Utofauti ni kwamba zile tempo za singeli kidogo, rudia kidogo, jaribu, tukafanya kitu kizuri.
Okay.
Wewe ni mtu wa mitandao, unajua ni msanii, upo kwenye industry entertainment. Kuna ile sekeseke la mashabiki au wananchi kuwasusia wasanii kutokana na mambo ambayo wao wanafikiri ya kwamba wasanii walitakiwa watekeleze na hawakutekeleza. Wewe kwako unaizungumziaje?
Bana, hilo swali tamu.
Kwanza unalifahamu, unafahamu kwanza kuna issue, nafikiri unafahamu sekeseke linaloendelea.
Nafahamu, unajua tunafuatilia mitandao kila siku.
Ndio.
Mimi nafikiri hapo bwana, tuachie wananchi kwanza. Unajua wananchi ndo wanauhitaji. Unajua?
Unahisi wasanii walikosea hawajakosea?
Kila mtu ana mtazamo wake. Unaweza kaa kwao wao ni sawa, lakini kwa upande mwingine sio sawa, au kwao ilikuwa hivyo, unajua. Siwezi kujua sana, lakini mi bado nalifikiria, bado naliwaza na bado nafikiria mtazamo wa watu pia, kwa sababu watu ndo wanatupokea sisi. Watu wao ndo wanaamua. Lakini mwisho wa siku mimi nafikiri tuombe tu wananchi turudi kwenye burudani yetu, kwa sababu bado tuna ushindani, tunatakiwa mziki wetu ufike mbali. Na tunahitaji sana wananchi wa support mziki wetu, unajua. Kwa hiyo mimi niombe wananchi tusapoti mziki, tuendelee kusapoti mziki kwa sababu yaliyotokea yametokea, hatuwezi kulaumiana. Unajua cha msingi tukae chini tutengeneze njia sahihi sasa. Mimi nilikuwa sijui, yani sikuwahi kufikiria kama itakuwa kubwa kiasi hichi.
Okay.
Lakini mimi mwenyewe naifikiria, yani na bado naifikiria. Ukiangalia upande mwingine unaweza ukasema sawa, pengine mwingine sio sawa. Lakini turudi kwenye pointi, tushike nguzo yetu, tushike bendera yetu, tuipeperushe. Unajua tu kwa sababu kuna nchi nyingi zitatupita, unajua.
Sure.
Mimi ndio hofu yangu kubwa hiyo.
Okay. Fama, the last time tumekutana na sasa hivi kidogo ni tofauti. Tofauti ni nini? Tofauti ambayo nimeiona kwako, inaonekana sasa hivi unaenda gym, eh? Sababu naona mzee baba umekata baba.
Kwa nini? Si unajua tena kwa sababu na project mbele hapo inakuja, kwa hiyo nafanya vitu vingi sana kwa ajili ya kujiandaa.
Yeah.
Umeona bwana, kwa hiyo gym pia ni sehemu ya seti yangu ya kujiandaa. Kwa hiyo kwa sababu unajua nilisema mwakani nakuja na vitu tofauti.
Okay.
Nafikiri wewe tu umetoa hii siri lakini
Yeah, nimeona tofauti nikasema mwamba sasa hivi kakata kichizi, yani sio kama ilivyokuwa nyuma. Yani nikasema mbona mshikaji ananiacha.
Mwamba anajua sana. Bana, asante sana.
Mzee maokoto hayo. Itabidi tugawane mshikaji wangu. I say huyu kamera imeona, itabidi tufanye nini?
Bana, mgao pita.
Tugawane. Mgao upite pamoja na kameramani. Huu mzigo unatakiwa tugawane. Sasa tumeona na ndio mazoezi sasa hivi umeanza.
Ya mazoezi
Ni muda gani mpaka sasa hivi?
na kama mwezi mmoja hivi, ya mwezi mmoja tu.
Okay. Mwili unapokea vizuri mzee baba.
Unajua.
Na ndio hivi status ya mahusiano yako ikoje?
Bana. Da. Bana usiguse huko bwana.
Kwa nini? Njoo tunatamani tufahamu.
Talia sasa huko da.
Kwa nini tena ulifahamu?
Hapana bwana.
Eh?
No.